Tukija kwa maana ya kwamba haya tujalie kwamba tasawuf maana yake ni zuhdi, ndipo pale tukayasoma maneno ya al-Imamu Ibn al-Jawzi Abu al-Faraj Abdurrahman Ibn al-Jawzi, Abdurrahman Ibn al-Jawzi. Sasa huyu bwana anasema as-sufiyya min jumlati az-zuhad, masufi ni katika jumla ya mazuhad. Sasa anasema waqad dhakarna talbisa iblisi ala az-zuhad, na hakika tumetaja kutatiza kwa ibilisi juu ya mazuhad. Zuhad au zuhdi ni mtu kutokuwa na pupa ya ulimwengu, kutokuitanguliza ulimwengu, kuwa na hirsi na ulimwengu na tamaa ya ulimwengu, ndio zuhudi maana yake. Maana kuna mtu hatosheki na alichopewa na Allah tabaraka wa taala, yeye anapupa tu, anataka hiki, anataka kile, anataka kile, anahangaika. Na umeona hivi kwamba huyu anahangaika, anahangaikia dunia yake, mpaka kuna mambo muhimu katika akhira yake yanampita. Na sio kuitupa moja kwa moja dunia ukawatelekeza watu wako na familia yako, watu wa kutegemea wewe, uwasimamie, uwape nafaka yao, wewe umeshughulika na tasbihi yako kwa msikitini, subhanallah subhanallah, umekaa tu msikitini. Kama vipi bwana, watu wataka kula nyumbani, anasema napenda dunia, eh? Napenda dunia sana. Sasa watakwenda kula wapi hawa watoto? Na wewe ndiye baba, watakiwa utoke kahangaike. Sasa mafuhumu ya zuhudi si kwamba usitafute dunia. Kinyume cha hivyo basi wangeiacha masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kinachokatazwa ni kuwa na pupa na dunia, na hamu kubwa ikawa ni dunia. Ukikosa wahuzunika, ukipata wafurahi, utaka nyingine, utaka nyingine, utaka nyingine. Hili jambo si jambo la sawa sawa. Sasa walikuwa katika mazuhad, illa anna sufiyya, isipokuwa ni kwamba masufi infaradu ani zuhadi bisifati wa ahwali, wao wametengeka kuwaacha mazuhadi kwa sifa maalum na hali maalum. Wana sifa maalum na hali zao maalum ambazo wako nazo. Watawassamu bisimatin fahtajna ila ifradihim bidhikri, na wakajipa alama ambazo tukahitajia kuwatengea wao katika kuwataja. Kwa hiyo si sahihi unapoarifisha nini maana ya tasawuf ukasema tasawuf maana yake ni az-zuhd. Ni nani sufi ukasema as-sufi ni az-zahid. Ni nini, ni nani kina masufi ukasema as-sufia ni az-zuhad. La, ni khata. Tayari kuna vitu maalum ambavyo vimeongezeka. Wasema infaradu bisifatin wa ahwalin wa tawassamu bisimatin. Ibn al-Jawzi yasema fahtajajna ila ifradihim bidhikri, ni watu ambao tayari wana sifa maalum na hali maalum. Sasa hizi sifa hizi na hizi hali na hizi alama tunatakiwa tuzijue sisi ni sifa gani ambazo wao walitengeka nazo, kinyume na vile walivyokuwa masahaba, kinyume na walivyokuwa tabi'in na atba'u tabi'in. Wao wakawa na sifa zao maalum na hali zao maalum. Ni zipi? Falyuadhdhin almuadhdhin. Tunaendelea kidogo ili kumalizia sehemu hii ya darasa yetu kuhusu usufi. Hapa ilikuwa tunajaribu kuweka sawa hasa kuhusiana na taarifu ya usufi imeanzia au nini maana yake, na tumeona namna masufi namna wenyewe wanavyoshindwa kujieleza kwenye vitabu vyao. Hapa kuna kitabu kingine cha usufi, kitabu cha Kiswahili cha Othman Nur Topbash. Nakana hii ni tarjama imetarjumiwa kuletwa kwenye Kiswahili. Pia kuna maelezo mengi leo sitayagusa. Al-Imam Ibn al-Jawzi Abu al-Faraj Abdurrahman Ibn al-Jawzi rahmatullahi ta'ala alayhi, sasa anatupa mwangaza akituelezea kuhusiana na hawa wanaojiita masufi hii leo, yani kutoka katika wakati wake na pengine na kabla kidogo, kabla ya wakati wake. Al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala baada ya kuelezea, kwa sababu Imam Ibn al-Jawzi amefariki kwenye karne ya 6, Mwaka 597, mwishoni mwa karne ya sita. Kwa sababu Kiislamu na ndivyo ilivyo hata kikawaida kilimwengu huku, ukianza mwaka 501, 501, ile moja ikianza, hiyo ni karne ya sita imeanza. Kwa hiyo yeye amefariki mwaka 597, ina maana ni mwishoni mwa karne ya sita, baada ya miaka mitatu tu ile karne ya sita ikamilike. Kwa hiyo huyu atakuwa amewatangulia kina Nawawi, amewatangulia kina Ibn Taymiyyah, kina Ibn al-Qayyim, kina Ibn Hajar al-Hafidh, kina al-Iraqi na wengi katika wanawachuoni. Yeye anasema kwamba baada ya kutoa maelezo hayo kwamba kuna haja ya kuwataja watu hawa kiukamilifu peke yao, kwa sababu hawa wana sifa zao maalum tofauti na hao mazuhadi, wana hali zao, wana alama zao. Sasa anasema watasawuf tariqatun kana ibtida'uha az-zuhdu al-kulli. Watasawuf tariqatun, tasawuf ni mfumo, ni njia ambayo kana ibtida'uha, ulikuwa mwanzo wake, kule kuanza kwake, az-zuhdu al-kulli, ni zuhudi moja kwa moja. Mwanzo wake ulipoanza ilikuwa ni hivyo, watu waliamua kufanya zuhudi, wakaacha na dunia na kutupia dunia, wakaachana na mambo hayo. Kisha anasema thumma tarakhasa almuntasibuna ilaiha, kisha wakachukua ruhusa wenye kujinasibisha na huo usufi, ikawa sio masala ya zuhudi tena. Sasa wakachukua ruhusa kwa maana ya kwamba wakaingia katika masala ya haya yafuatayo: bisamai, masala ya samaa. Samaa ni nyimbo zinazoimbwa kwa sauti ambazo hutoa, yani aswat mutriba, kwa sauti zenye mahadhi fulani. Watu walikuwa wakiimba mashairi na wakiyakariri wakiyakariri wakiyakariri, wakiimba hivyo, na wengine wakiitikia, wanaimba kwa sauti nzuri za huzni, za kuamsha hisia, za kukumbusha akhira. Asili ilikuwa ni hivyo as-samaa, mpaka kuna watu wakawa zikiimbwa hizo nyimbo basi hupandisha midadi, na wengine wakianguka chini, wengine wakipoteza fahamu kwa zile nyimbo zinazoimbwa. Wanaochuoni wamewazungumza sana watu hawa, lakini inaposomwa Qur'ani ikawa hali hiyo haionekani. Wanaochuoni wakawa wanasema sana. Leo si mahala pake, kwa sababu tutakuja kutaja kipengele cha as-samaa kwa masufi. Na hilo likaendelea likaendelea. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema yeye alipokuwa yuko Baghdad, alipotoka zake Baghdad sasa anaelekea Masri, anasema nimeondoka Baghdadi, nimewaacha watu wamezusha kitu kinaitwa at-taghbir. Wanatumia at-taghbir, at-taghbir ta ghain ambayo inakuwa na sukuni, taghbiru, taeleza maana yake. Kwa nimewaacha watu hawa wanatumia taghbir, wanawazuia watu kwayo na Qur'an, na wao ni mazanadiqa, ni mazanadiqa. Haya maneno yamenukuliwa kutoka kwa Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Wanachuoni wengi katika madhhabi yake na wengineo katika muhadithuna wameyanukuu maneno haya kwamba Shafi'i amesema hivi. Kwa hiyo hawa waliozusha as-samaa wakaongeza kitu kingine, walikuwa wanachukua al-qadhib, kipande cha fimbo, wanachukua fimbo wanapiga katika al-adim, kwenye ngozi, inawekwa ngozi au katika wisada, katika mto, inapigwa pale mpaka kunatoka vumbi. Kwa hiyo wanaimba na huku wanapiga vitu, wanapiga pale, na wengine wakicheza. Kwa hiyo jambo likarefuka likaja hivyo sasa, ikawa kuna as-samaa waraqsi na kucheza. Ikawa sasa wanataja nyimbo za akhira, wanaziimba Nyimbo za kujikurubisha, yani maneno ya kujikurubisha kwa Allah. Wanataja maneno ya tauhid kama la ilaha illa Allah, wanataja maneno ya as-salatu ala nabii, lakini wanayaleta kwa njia ya nyimbo, alafu wakaleta na takbir, alafu wakaanza kucheza, na wengine wanapiga makofi. Na tulitaja siku moja hapa maneno ya al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, Imamu Darul Hijra, alipoletewa kesi ya watu an-Nasibin. Tutakuja kuyaeleza inshallah maneno hayo wakati tukitazama usufi huu ambao umekuja na sura nyingine mpya sasa, tofauti na ile zuhdi, namna maulama wa ahli sunna wanavyozungumza. Kwa hiyo kukazushwa kitu hicho, Imamu Ibn Jawzi anasema ikaja samai na ikaja kucheza, ikawa watu sasa kutwa watu wacheza tu. Sasa hebu tumdhukuru Allah kidogo, basi watu waimba na huku wanapiga kofi na wengine wanacheza. Sasa anasema famala ilaihim tulabul akhirah, wakamili wakapondokea kwa wao wenye kuitafuta akhira, min alawami, katika wajinga. Kwa sababu kuna watu wapenda akhira na wapenda dini, lakini ni wajinga, hawajui kutofautisha baina ya hiki na hiki, baina ya cheusi na cheupe katika dini, baina alhabil wannabil, baina salih wa talih. Wao mapenzi yao ni ibada. Kwa hiyo kwa kuwa wataka akhira na pale patajwa Allah subhanahu wa ta'ala au waswali wa mtume, watu wengi katika hao wajinga wakakimbilia katika hilo. Lima yudhihirunahu min at-tazahud, kwa vile kwa yale wanaoyadhihirisha katika kuipa nyongo dunia, zuhdi, wakionekana ni watu nyuso zao zimekaa kulialia tu, zimekaa katika khushu', ni watu wana tabia nzuri, wana zuhdi, watoa watu, wasaidia. Sasa kwa vile wanavyoonekana namna walivyokuwa katika zuhdi, kuna watu wakamili kwao kwamba hata shekhe fulani bwana, mtu wa ibada, mtu mwema, apenda maskini, apenda mafakiri, apenda hivi, anasaidia hiki, mtu ana akhlaq. Wakatosheka na hayo. Kwa hiyo wakamili kwa wao, wamala ilaihim tulabu dunya, na wakamili kwao, wakapondokea kwao wenye kuitafuta dunia. Kwa nini watu wa dunia nao wamekwenda? Lima yarauna indahum min arrahati wallaibi, kwa yale walioyaona kwao katika mambo ya raha na kucheza. Kama tukienda pale tutacheza, maadamu hatuwezi kwenda disco, hatuwezi kwenda kwenye kumbi huko za muziki, sasa hata tukacheze kule msikitini. Kwa hiyo wakija wanatifuka kikweli kweli, tunaona huyu ana nini huyu, kumbe anataka kumaliza hasira zake, tayari ana mori ule wa kucheza. Sasa kashaambiwa usiende kwenye ukumbi fulani, usiende kwenye disco, usiende wapi. Sasa huko kapata kwamba kuna kucheza huko, kwa acheza kwa kumaliza hasira. Sasa kwamba kweli huyu ndio dhikri anafanya huyu, kweli ampenda mtume huyu au? Kwa famala ilaihim tulabu dunya lima yarawnahu inda lima yarawna indahu min arrahati wal-la'ibi. Sasa anasema fala budda min kashfi talbisi iblisi alaihim fi tariqati alqaum. Kwa hiyo hapana budi kuikashifu, kuiweka wazi, kuweka wazi kule kutatiza kwa Iblisi juu yao kupitia katika njia ya hawa jamaa. Wala yankashifu dhalika illa bikashfi ahli asli hadhihi at-tariqati wa furu'iha, na wala halitafunuka jambo hilo isipokuwa kwa kufunua asli ya tariqa hizi na tanzu zake, wa sharhi umuriha, na kusherehesha mambo yake. Wallahu almuwaffiqu lis-sawab, na Allah ndiye mwenye kuwafikisha kwenye usawa. Akaanza kutaja asili ya neno hili ambalo jana tulitaja, haina haja kurejea tena. Katika aliyotaja al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala anasema wa hadha al-ismu dhahara lilqaumi sanata 200 ولما ظهره أوائلهم تكلموا فيه وعبروا عن صفته بعبارات كثيرة. Anasema na jina hili limedhihiri kwa hawa jamaa kabla ya mwaka 200, na wakati walipolidhihirisha wale wa mwanzo wao wakazungumza kwa ibara na wakazungumza katika neno hilo na wakaabiri kwa sifa zake kwa ibara nyingi. Wahasiluha, na natija yake, anna at-tasawuf indahum riyadatu nafs, kwamba natija maneno yote yanayokwenda huko ni kwamba usufi kwa wao Ni riadha ya nafsi, ikawa nafsi inazoeshwa katika mambo fulani, mazoezi fulani hivi yanafanyika na hali fulani mpaka mtu anaweza, kama kukaa na njaa, mtu akaa na njaa tu mpaka una maruweruwe, anajizoesha hivyo hali. Haya atayataja pia, ukaona kwamba ni maneno tu. Wa mujahadatu tabi'i, na kwa wao vile vile usufi ni kujipinda, kuipinda ile tabia, biraddihi ala al-akhlaqi ar-radhila, kwa kuirejesha kwake, kuitoa kwenye tabia chafu. Wa hamlihi ala al-akhlaqi al-jamila, na kuichukua nafsi hiyo kuipeleka katika tabia nzuri, min az-zuhdi wal-hilmi was-sabri wal-ikhlas was-sidqi, ambazo tabia nzuri zenyewe ni az-zuhdi na upole na subra na ikhlas na ukweli, ila ghairi dhalika min al-khisal al-hasana, na yasiyokuwa hayo katika tabia, katika mambo mazuri, allati taksibu almadaiha fi dunya wathawaba fi al-ukhra, ambazo zinachuma sifa njema katika dunia na thawabu huko akhira. Kisha anasema wala hadha, na juu ya hali hii, kana awailu alqaum, ndivyo walipokuwa wale wa mwanzo katika jamaa, wale wa mwanzo wanaotajwa kina Al-Junaid ambao tutakuja kuwaona, pale walipokuwa wanatajwa wale wa mwanzo walikuwa hivyo. Falabbasa iblisu alaihim fi ashiyaa thumma labbas ala man ba'dahu, kisha akawatatiza wao Iblisi katika baadhi, katika vitu. Maana hata wa mwanzo kuna vitu waliingiziwa na Iblisi, kisha akawatatiza waliokuja baada yao, min tabi'ihim, katika wale waliofuata wao. Fakullama zada qarnun, fakullama madha qarnun zada tamauhu fi alqarni athani, kila inapopita karne basi huizidisha ile tamaa yake Ibilisi kwao katika karne ya pili, anazidisha tamaa yake kwenye karne ya pili. Kishaona ashafanya hivi, anakuja tena, anatumai kwamba hawa wanaokuja mbeleni sasa hawa nitawakoroga zaidi. Fazada talbisuhu alaihim ila an tamakkana min almutaakhirina ghayat at-tamakkun, akazidisha kutatiza kwake juu yao mpaka akamakinika kwa wale waliokuja nyuma, upeo wa mwisho wa kumakinika, ikawa amevuruga jambo lao, limekuja ovyo ovyo kabisa. Katika hawa waliokuja baadaye sasa asema ikawa asli ya talbisi yake juu yao annahu saddahum anil ilmi, akawazuia wao na elimu, wa arahum anna almaqsud alamal, na akawaonyesha wao kwamba makusudio ni amali tu. Falamma atfaa misbaha alilmi indahum, alipoizima taa ya elimu kwao, takhabbatu fi dhulumat, walianza kujikwaa na wakaanza kujikungwana kuanguka katika viza, kuanguka katika giza. Faminhum man arahu anna almaqsuda min dhalika tarku dunya fi aljumla, kuna katika wao waliowaonyesha kwamba makusudio hayo ni kuiacha dunia kwa ujumla. Farafadhu ma yuslihu abdanahum, wakayakataa wakayaacha hata yale ambayo yanasihihisha yanatengeneza viwiliwili vyao, yani vitu ambavyo itakuwa ni maslahi kwa viwiliwili vyao wakavikataa kabisa, kula, kuvaa vizuri, kuoga na mengineyo. Washabbahu almala bilaqarib, na wakaifananisha mali na nge, na wakasahau kwamba hiyo mali imeumbwa kwa ajili ya maslahi, au kwamba yeye ameumbwa kwa masalihi mengi hiyo mali. Wabalaghu fil hamli ala nufus, na wakapea mno katika kuichukua nafsi, hatta annahu kana fihim man la yattaji, mpaka walipatikana katika wao yule ambaye halali, kama mtu halali kabisa. Wa haulai kanat maqasiduhum hasana, hawa makusudio yao yalikuwa ni mazuri, ghaira annahum ala ghairi aljadda, isipokuwa hawakuwa katika usawa, katika njia ya haki, kwa sababu walikuja watu katika zama za Mtume swalla sallam wakaulizia ibada za Mtume swalla sallam kwa baadhi ya wake zake, wakaelezewa, wakaona kwamba kumbe Mtume swalla sallam afanya ibada chache, lakini kwa sababu kushasamehewa madhambi yake. Kwa mmoja akaapa akasema mimi nitasimama juani wala sitakaa. Mwingine akasema mimi sitaoa wanawake. Mwingine akasema mimi sitalala usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akawakemea wote wale, akawaambia kwamba mimi ndiye nimwogopa zaidi Allah kuliko nyinyi nyote, kuliko umma wote, lakini mimi ninafunga na kisha ninafungua, Naswali, ninalala na ninaoa wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, na yoyote atakayeichukia, atakayekwenda kinyume na mwenendo wangu, basi huyo si katika mimi. Sasa katika masufi wako ambao walijitahidi wakafikia katika daraja hizi, ikawa hata usiku pia hawalali kabisa. Hii na ibada, akitoka kwenye jambo hili kumtaja Allah tabaraka wa taala, atamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akimaliza tasbihi hapa ataleta tahlili, akimaliza tahlili ataleta takbiri, akimaliza hivyo atasoma Qur'ani, akimaliza hapa atasimama swali swala ndefu usiku kucha, hakuna kulala. Sasa anasema hawa walikuwa makusudio mazuri, lakini hawakuwa katika njia. Abul Faraj Ibn al-Jawzi rahimahullah anasema hivi, ndipo shetani alipowachezea katika jambo hilo. Wa fihim man kana liqillati ilmihi, na kuna katika wao yule ambaye alikuwa kwa sababu ya uchache wa elimu yake, kwa sababu shetani alishaingia katika mlango huo, ya'malu bima yaqa'u ilayhi min al-ahadith al-mawdu'a wa huwa la yadri. Kuna katika wao ambao kwa sababu ya uchache wa elimu yake alikuwa akiifanyia kazi kile kinachotoka kwake yeye katika hadithi za kutunga, na hali ya kuwa yeye hajui. Ikawa masufi pia katika vitu ambavyo vinawasumbua sana ni kutumia ahadithi mawdhu'a zilizokuja kuzungumzia baadhi ya ibadat, baadhi ya ahwal, baadhi ya kadha. Yeye atumia mahadithi maudhu'a tu, na haya yako utakuta vitu vingi katika ibadati zimeasisiwa katika al-ahadith al-mawdu'a al-makdhuba, hadithi zilizozuliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wao wanazifanyia kazi na wako mbali na elimu ya hadithi, hasa katika zama hizi. Na ukimwona katika wao anajitahidi andika, basi utaona basi ni mulabbis kama As-Saggaf. Saggaf ni mulabbis. Tayib, thumma jaa aqwamun, anaendelea Ibn al-Jawzi, kisha wakaja watu wengine, fatakallamu lahum fil ju'i wal faqri wal wasawis wal khatarat wasannafu fi dhalika mithlu al-Harith al-Muhasibi. Kisha wakaja watu wengine wakawazungumzia wao kuhusu fadhila za njaa na ufakiri, wakawatia wasiwasi na wakawatia fikra na wakaandika vitabu katika hilo. Mfano wa hawa waliandika vitabu ni Al-Harith Al-Muhasibi, akaandika vitabu akazungumzia mambo haya. Wajaa akharun, na wakaja wengine tena, mambo yamekwenda kidogo kidogo. Wengine walipokuja, fahadhabu madhhab at-tasawuf wa afraduhu bisifatin mayazuhu biha min al-ikhtisas, wakaja wakayatenganisha madhhabi, wakayatakasa, yani wakayatenganisha madhhabi ya usufi na wakayatenga kwa sifa maalumu walizo utenga huo usufi, ambazo wamehusika katika ikhtisasi, katika sifa maalumu walizohusisha huo usufi, bilmuraqqa'a, kwa nguo zenye viraka. Sababu muraqqa ni thawbun, ni nguo ambayo imekatwa ikabandikwa kwenye nguo nyingine, wenyewe wanaita alkhirqa. Sasa kusema alkhirqa ni istilahi ya kisufi. Kwa hiyo ikawa mtu ana kanzu yake nzuri ameinunua leo, pengine anakatakata mapande, atachukua kipande cha rangi ya blue abandika pale, na rangi ya udhurungi abandika hapa, rangi nyeusi abandika hapa. Kwa hiyo ukimwona amevaa nguo na viraka viraka hivi, nini? Hataki dunia, hataki dunia. Ibn al-Jawzi aeleza hapo zamani kwa siku hizi kidogo wengi katika wao wamestaarabika sana, wavaa nguo za kupendeza, lakini walifikia kiwango hicho. Kadhalika wasamai, na wakawa wameingia wameandika kuhusu samaa. Tutakuja kuwataja walioandika vitabu kuhusu samaa, kwa sababu pia kuna masala ya muziki tumeyazungumzia na risala haiko mbali kutoka. Insha Allah tuyataja haya mambo, tumeyataja masala ya samaa wal wajdi, na wajd, yani hali fulani inamtukia mtu mpaka anapoteza fahamu, au midadi, mtu apandisha midadi anaweza kuanguka. Tumeona mtu kumbe pressure au kitu gani, ndio anajifanyisha, kishasikia zile kasida zimemuingia, anapandisha mapepo kabisa, ataka kuua watu. Hayo yapo. Waraqsi, na kucheza, watasfiqi, na kupiga kofi. Watamayazu biziyadati an-nadhafati wat-tahara, Na wakasifika wakatengeka kwa ziada ya nadhafa na tahara kwa sababu ya wasiwasi. Thumma ma zala al-amru yammi wal ashyakh yad'una lahum awda'an, kisha halikuacha jambo linakuwa na mashekhe wanawawekea wao hali fulani, wayatakallamuna biwaqi'atihim, na wanazungumza kuhusiana hali zao. Wayattafiqu bu'duhum 'anil ulamai la bal ru'yatuhum ma hum fihi awfa al-ulumi hatta sammawhu ilma al-batin waja'alu ilma ash-shari'ati ilma adh-dhahir. Na wanaafikiana kule kuwa mbali kwao na wanawachuoni, asema hapana, bali kule kuona kwao kwamba yale waliokuwa nayo wao ndiyo elimu iliyotimia zaidi kuliko ile elimu ya maulama, na wakaita elimu waliokuwa nayo ni elimu ya batin, elimu ya ndani. Na hayo waliokuwa nao wanawachuoni wa sharia, mafuqaha, muhadithuna, wakaziita elimu hizo ni elimu za dhahir. Kwa hiyo ikawa wao sasa wana elimu ya batin. Wewe ujishughulisha na ukishughulisha mambo kusoma ilmu fiqh, nahwu, nini, wewe usoma elimu ya dhahiri, huna elimu ya batin. Kuna kitu wenyewe wanasema kuna kitu hicho lazima upewe kitu. Unajua watu kwamba watu wa sasa wajua kuna vitu vingi wasoma tu, lakini kuna vitu hawajapewa. Kuna vitu ukisikia hivyo vitu vinavyotajwa tajwa hivyo, ndio hiyo elimu inaitwa elimu ya batin. Kwa hiyo wao wanaona kwamba elimu hiyo ndio elimu bora zaidi kuliko hii elimu ya kujishughulisha elimu ya dini. Haya kwa hivi sasa yapo katika baadhi ya tarika. Baadhi ya tarika wameshtuka wakaona lazima tuende na elimu, lakini wamekhalifu hii asli. Baadhi ya tarika wao kusoma hakuna. Wewe utakaa miaka 20 kwa shekhe, kazi yako wewe kuimba. Utakafundishwa nyimbo, utafundishwa kadha, utafundishwa adabu, utafundishwa kadha, namna ya kumbusu, namna ya kumnyenyekea shekhe, namna ya kumtumikia. Utakaa miaka nenda miaka rudi. Kuna vitu utavijua vile vitu vinavyohusiana na hadhara na vitu kadha kadha, ambao yule ndio na ile ilmu ya sawa, elimu ya batin. Na uganga lazima usomeshwe ndani. Utasomeshwa na uganga, uongezee elimu ya batin, tie nguvu. Anasema minhum man kharaja bihi aljuu ila alkhayalat alfasida, na kuna ambao zimewatoa wao njaa kwenye kuwapeleka kwenye fikra chafu, wakawa na maruweruwe. Sasa sababu mtu anakaa na njaa, anajizoesha kukaa na njaa mpaka sasa ikampelekea kwenye maruweruwe, ikawa na mafikra machafu. Fadaa ishqa alhaq walhayman fihi, wakadai kupata ishqi. Lakini ishqi ni mapenzi fulani hivi, haina haja kuyataja. Wao wakawa wao wana mapenzi ya kuitamani haki. Fakannahum takhayalu shakhsan, kana kwamba wao hiyo haki wameidhania kwamba wameweka kwenye sura kwamba haki ni kama mtu mustahsanu sura, mwenye sura nzuri. Fahamu bihi, wakawa wao sasa wanamtamani, wakaitamani hiyo haki. Wa haulai baina al-kufri wal bid'ah. Ibn al-Jawzi anasema na hawa wako baina ya ukafiri na bid'ah, ima kwenye kufuru, akikosekana kwenye kufuru basi kwenye bid'ah. Thumma tasha'abat bi aqwam minhum at-turuq fafasadat aqaiduhum, kisha zikagawanyika kwa watu hao katika wao njia, zikawa hawa tarika yao ni kadha, hawa tarika yao kadha, wale tarika yao ni kadha. Fafasadat aqaiduhum, na zikafisidika itikadi zao. Faminhum man qala bilhulul, kuna katika hawa waliosema kuhusu alhulul, na haya yamethibitishwa na baadhi ya wanawachuoni wao na mpaka kufikia baadhi ya kukufurishwa, kama Al-Hallaj ana maneno machafu kabisa, amefikia kusema kwamba ma fi jubbati illa Allah, au ma fi jubba illa Allah, hakuna katika joho hili isipokuwa kuna Allah. Hulul ni itikadi ya wanasema ni kuitakidi kuingia annasut fillah lahut, au kuingia lahut fi nasut, kwamba Allah tabarak kusema lahut ni kuingia Allah subhanahu wa ta'ala, kuingia kwa mwanadamu. Tutakuja kueleza inshallah katika masala al-hulul na masala al-ittihad na masala ya wahdatul wujud. Vitu hivi viliingia kwa sufia, kina Ibn Arabi hao, wakina Ibn Sab'in, Ibn al-Farid, kina al-Hallaj, kina Abu al-Bistam na wengineo.
Wana aqwal, tutakuja kuzinukuu kauli zao, utaona mambo ya maajabu kabisa. Sasa tutasema hii ndio ile zuhudi au kuna vitu vingine? Lakini vitu vingine vya ziada. Sasa hii ni zuhudi, wamefunika tu juu yake. Anasema wama zala iblisu yakhbatuhum au yakhbatuhum bifununi albid'i. Ibn al-Jawzi anaendelea, hakuacha kuwa Ibilisi anawaingiza wao, anawaangusha wao katika fani mbalimbali za bid'a, hatta ja'alu li anfusihim sunana, mpaka wakajalia wakaweka kujiwekea wao wenyewe sunna. Wajaa Abu Abdurrahman as-Sulami, akaja Abu Abdurrahman as-Sulami Muhammad bin al-Husayn bin Musa as-Sulami an-Naisaburi, ambaye ni katika ulama al-mutasawwifa, alifariki mwaka 412. Fasannafa lahum kitab as-sunan, akawaandikia wao kitabu cha sunan. Wajamaa lahum haqa'iq at-tafsir, na akawakusanyia wao hakika za tafsiri. Fadhakara anhum fihi al-ajab fi tafsirihim, akataja kwa wao kutoka kwa wao katika kitabu hicho ajabu kabisa katika tafsiri zao ya Qur'an, fi tafsirihim al-Qur'an, katika tafsiri zao za Qur'an, bima yaqau lahum min ghairi isnadi dhalik, kwa kile ambacho kinapatikana kwa wao pasi na kuegemeza haya, yani bila isnadi, ila asli min usuli alilmi, yani pasi na kuegemeza kwenye asli yoyote katika usuli za ilmu, katumia akili zake tu. Wa inma hamaluhu ala madhahibihim, asema yeye hapana vingine wamewachukulia wao juu ya madhehebu zao. Wal ajab, anasema Ibn al-Jawzi, na jambo la ajabu, min waraihim fi at-ta'ami, ni kule kujichunga sana kwao katika chakula. Ikawa mtu hali ila cha halali na kila la kidogo tu, wanajichunga katika mambo ya vyakula, wana miko. Wambisatihim fi alquran, lakini kujikunjua kwao katika Qur'an. Ikija Qur'an anaweza kutafsiri anavyotaka yeye mwenyewe. Kama ni chakula mpaka uulize umepata wapi, imekuwaje. Kwa hiyo ugali ataogopa kuula ila kwa masharti hali sana, vitonge viwili vitatu, atakujua umetoka wapi. Lakini ikija Qur'ani akajisemea tu, sema tu, hakuna wara. Ndio maana maneno ya Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala. Lakini hata Imam Suyuti rahimahullah ta'ala ana maneno tukija kuyataja mara nyingine, tukitaja hawa mabwana hawa, asema haya maneno aliyozungumza, mtu akidai kwamba hii ni tafsiri, basi yeye atakuwa amekufuru. Suyuti asema hivyo, pamoja na kwamba Suyuti naye amekuwa katika mrengo wa kisufi, lakini hakubaliani na maneno ya Abu Abdurrahman as-Sulami. Kitakidi kwamba hii ndio tafsiri ya Qur'an, basi yeye atakuwa amekuwa kafir. Sasa yeye akatunga kitabu akawekea hicho, masufi wakabeba. Na wanawachuoni wamemzungumza huyu bwana kama al-Imam Abu Bakr al-Khatib al-Baghdadi anasema, qala li Muhammad bin Yusuf al-Qattani an-Naisaburi qala kana Abu Abdurrahman as-Sulami ghayra thiqa, alikuwa Abu Abdurrahman as-Sulami si thiqa, walam yakun sami'a min al-Asam illa shay'an yasira, na hakuwa amesikia kutoka kwa al-Asam ambaye yeye anaegemeza maneno kutoka kwake isipokuwa kitu kidogo tu. Falamma mata al-Hakim Abu Abdullah ibn al-Bay' haddatha 'an al-Asam بتاريخ يحيى ابن معين بأشياء كثيرة سواه، وكان يضع للصوفية الأحاديث. Alipofariki al-Imam Abu Abdullah al-Hakim an-Naisaburi ibn al-Bay', Imam al-Hakim, huyu bwana akawa anasimulia kutoka kwa al-Asam kupitia kitabu tarikhi cha Yahya bin Ma'in vitu vingi. Kisha anasema na alikuwa akitunga hadithi akiwekea masufi kwamba kuna hadithi hii anaziweka anazitunga, kwa sababu wale watu wako mbali na ilmu, wako mbali na hadithi, hawajui baina sahihi na dhaifu, wanabeba. Kwa hiyo anatunga hadithi amwambia na hii pia nayo Mtume صلى الله عليه وسلم akasema, azua tu awazulia tu. Kina Al-Khatib al-Baghdadi wanaeleza habari hii. وصنف لهم أبو نصر السراج كتابا سماه لمع الصوفية أو لمع الصوفية، kufuata taratibu wa Kiarabu kutoka hikaya Luma as-Sufiyya. Akatunga kwa wao Abu Nasr as-Sarraj kitabu kilichoitwa Luma as-Sufiyya, ذكر فيه من الاعتقاد الكبيح والكلام المرذول ما سنذكر منه جملة إن شاء الله. Anasema Abu Nasr as-Sarraj ameandika kitabu Luma as-Sufiyya, akataja humo katika itikadi chafu na maneno mabaya ya kutupiliwa mbali, kiasi ambacho kile ambacho tutakitaja katika jumla au jumla katika maneno hayo insha Allah. Wasannafa lahum Abu Talib al-Makki kitaban au Qut al-Qulub fadhakara fihi al-ahadith al-batila Wama la yustanadu fihi ila asl, wama la yastanidu fihi ila asl min salawati al-ayami wal layali. Na akaja al-imamu akaja akatunga kwa kuwatungia wao masufi Abu Talib al-Makki kitabu kinachoitwa Qutul Qulub, akakitunga akataja humo hadithi za batil na zile ambazo haziegemei kwenye asili yoyote. Akataja humo swala za usiku na mchana, kwamba swala za usiku ni hizi, swala za mchana ni hizi. Akataja swala nyingi wala hazina asili. Wa ghairi dhalika min almawdu'i wa dhakara fihi i'tiqad alfasid, na sio kuwa hayo katika maudhu, katika hadithi za kutunga, na akataja ndani yake itikadi vile vile mbaya. Wa warada fihi qawl qala ba'd almukashifin wa hadha kalamun farigh. وذكر فيه عن بعض الصوفية أن الله عز وجل يتجلى في الدنيا لأوليائه. Na yakaja humo anasema wamesema baadhi ya mukashifin, na ni maneno farigh, hayana hoja yoyote. Na akataja ndani yake humo kutoka kwa baadhi ya masufi kwamba Allah pia huwadhihirikia baadhi ya mawalii wao duniani, akamwambia inni ana Allah, kwamba kuna baadhi ya mawalii wao wanamuona Allah tabaraka wa taala. Anasema Abu Mansur al-Qazzaz ametusimulia Abu Bakr al-Khatib qala qala Abu Tahir Muhammad bin al-Allaf قال دخل أبو طالب المكي إلى البصرة بعد وفاة أبي الحسين بن سالم فانتمى إلى مقالته وقدم بغداد فاجتمع الناس عليه في مجلس الوعظ فخلط في كلامه فحفظ عنه أنه قال ليس على المخلوق أضر من الخالق. الخطيب البغدادي akipokea kwa sanadi hapa anasema kwamba Abu Talib al-Makki aliingia Basra baada ya kufariki Abu Husaini ibn Salim, na akajinasibisha na maneno yake, makala yake, na akafika Baghdadi, watu wakakusanyika kwa sababu ya waadhi kumsikiliza, akachanganya changanya maneno yake, na katika yaliyohifadhiwa kwamba ameyasema Abu Talib al-Makki, huyo aliyoandika kitabu Qutul Qulub, akasema hakuna anayemdhuru zaidi kiumbe kuliko muumba, hakuna kitu kilichokuwa na madhara zaidi kwa kiumbe kama Allah muumba. Huyu ndo ana madhara zaidi kwa kiumbe. Fabadda'ahu an-nasu wahajaruhu, wakambadiisha yeye watu na wakamuhama. Lakini kitabu chake chategemewa kwa masufi ni katika vitabu umda, wakitaja wenyewe katika orodha ya vitabu vyao, wakitaja kitabu Qutul Qulub cha nani? Cha al-Imam al-Arif billahi Abu Talib al-Makki, Abu Talib al-Makki. Anasema al-Imam al-Khatib al-Baghdadi, wasannafa Abu Talib al-Makki kitaban sammahu Qutul Qulub, na kuna kwa irabu ya hikaya, sammahu Qutul Qulub ala lisani as-sufiyya وذكر فيه أشياء منكرة مستبشعة في الصفات. Ametunga Abu Talib al-Makki kitabu alichokiita Qutul Qulub kupitia lugha ya masufi, akataja ndani yake mambo ya munkari, mambo mabaya kabisa, mustabsha, mambo yenye kufanywa kinyaa kabisa, fi sifati, katika sifa, kuhusu sifa za Allah. Tutosheke na haya, maana maneno haishi, bado anaendelea tu kufafanua al-Imam Ibn al-Jawzi Abu al-Faraj Abdurrahman Ibn al-Jawzi aliyefariki mwaka 597 rahmatullahi ta'ala alayhi, kuhusiana na masufi. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba si sahihi tunapozungumzia tasawuf na usufi, vizuri mtu akawa nacho kitabu Talbis Iblis. Talbis Iblis ni kitabu kizuri sana, kitaweza kukuzindua wewe. Talbis Iblis kwa watu wenye kutafuta elimu, Talbis Iblis kwa maulama, Talbis Iblis kwa mafuqaha, Talbis Iblis kwa zuhad, Talbis Iblis kwa muhaddithin, Talbis Iblis kwa nuhat na wengineo, na kila mahali ambapo wanahusika utataja namna shetani anavyowachezea watu katika uwanja ambao wewe uko. Sasa yeye anaweza endelea kufafanua namna asili ilivyokuwa. Watu kwanza walijifunika na pazia la zuhdi, lakini fattasaa alkharqu ala arraqi, kiraka kikawa kikubwa kwa mshonaji. Kiziba hapa utachanika hapa, chanika chanika mpaka fattasaa alkharqu ala arraqi, kwa mambo yakawa yameharibika zaidi. Kwa hiyo si sahihi kama alivyofanya Yusuf Khattari Muhammad mwenye al-Mawsu'atu al-Yusufiyya nilivyonukuu hapo mwanzo, anaonyesha kwamba usufi ni zuhdi.
Ndivyo wanavyotaka kuwaelezea watu. Na bila shaka kitabu Talbis Iblis cha Imam Ibn al-Jawzi anacho na anajua tofauti zilizokuwa hapo kale, hiyo zuhudi ilivyokuwa, na zuhudi ilikuwa kwa masahaba wote, hakuna sahaba huyo kuwa zahid. Wote masahaba walikuwa katika zuhudi, waliacha dunia wakaamua kukimbilia akhira, na ndio maana ya zuhudi. Sasa kuwachagua watatu, akamtaja Sayyidina Abu Dharri, akamtaja tena Salman al-Farisi na nani na Hudhaifa ibn al-Yaman. Hana sababu yoyote ya msingi, kaamua tu. Kwa hiyo si sawa kuinasibisha at-tasawuf na zuhudi, ni vitu viwili tofauti, kama tulivyoona masala ya samaa wa taghbir, kadhalika masala ya alwajd, masala ya muraqaa, masala ya arraqs wa tasfiq na mengineyo ambayo yametokea. Haya yalikuja baadaye, wala hakuwa kwa saadatu almuttaqin wa saadatu az-zuhad as-sahaba والتابعين ومن جاء بعدهم من أئمة الهدى كأبي حنيفة ومالك والشافعي وأحمد بن حنبل وسفيان والأوزاعي وابن المبارك والليثي والبخاري ومسلم وأبي داود والترمذي والنسائي وابن ماجه وغيرهم من أئمة أهل السنة والجماعة، فرضي الله تعالى عنهم وأرضاهم. ولو hapa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.